Ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu ambaye amejaalia kupatikana uhakika wa amani kuwa ni jambo lililofungwa pamoja na imani. Bila ya imani hakuna amani. Lazima ipatikane imani ambayo al-khalis min ash-shirk, imetakasika kutokana na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo pahala ambapo itapatikana amani. Faqala ta'ala, basi katika kuyathibitisha hayo Mwenyezi Mungu mtukufu akasema, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, wale ambao wameamini na wala hawakuchanganya imani zao kwa dhulma. Na dhulma hapa moja kwa moja ni shirki. Kwa nini ikawa dhulma ni shirki? Naam, khairu ma yufassiru alqur'ana alquran, kilicho bora zaidi kufasiria Qur'ani ni Qur'ani yenyewe. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya, ikumbukwe aliposema mzee Luqman al-Hakim kumwambia mwanawe, na huku akiwa anamuaidh, anampa usia mzuri, ya bunayya, ewe mwanangu, unaishi katika dunia hii, la tushrik billahi, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Inna shirka, hakika ya ushirikina, la dhulmun adhim, ni dhulma iliyo kubwa. Kwa hivyo hapa dhulma ni ushirikina. Nani anaopata amani? Alladhina amanu, wenye kupata salama duniani. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshaweka mpango, ni wale ambao wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulm, na wala wasichanganye imani zao kwa dhulma. Ulaika lahumul amnu, hao ndio wanaopata amani. Wa hum muhtadun, na wao ndio wenye kuongoka. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعه وتمسك بدينه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، enyi watu, ittaqullaha ta'ala, muogopeni Mwenyezi Mungu mtukufu. Ta'manu bitaqwahu, hapo ndipo mtapopata amani kwa kumcha yeye. Min jamii almakhawifu, kutokana na mambo yote yanayotia hofu, basi mtasalimika nayo. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, innal amna matlubun nabilun, hakika ya amani ni jambo litakiwalo tena kwa ukubwa mno. Tahdafu ilaihi almujtamaatu albashariya, na hapo pahala penye amani ndipo wanapoweka shabaha viumbe wote ambao wanaishi katika ardhi hii, lengo lao kubwa ni kuipata amani.
Watatasabaqu, na hapo penye pahala pa amani ndiyo utaona viumbe wanashindana, litahqiqihi as-sultatu, ili kuhakikisha kwamba nguvu zote za dola, as-sultatu dawliya, nguvu za dola yoyote katika ulimwengu haziwezi kutambulikana isipokuwa pawe na heshima katika dola ile, kwamba katika nchi ile pana amani, basi hujulikana kwamba wale watu wale wana nguvu sana na wanapata kuheshimiwa ikiwa wako kwenye amani. Bikulli imkaniyatiha alfikriyati walmadiyati, tena kila dola inajitahidi kuweka amani kwa kila ikiwezacho katika mambo ya fikra au mambo ya kimatumizi ya vitu walivyonavyo. Almuradi wanataka kujulikana duniani kwamba katika taifa lilokuwa bora lenye amani, nendeni pahala fulani bwana, mtastarehe bwana. Dunia nzima ina zogo, ina vita, ina vitisho, lakini ukitaka salama nenda pahala fulani. Sifa hiyo ndo dunia nzima wanaitafuta hiyo. Wal amnu dhiddu lkhawfi, na neno amnu yani amani ni kinyume na hofu. Kinyume cha hofu ni amani, na kinyume cha amani ni hofu vile vile. Wa huwa sukunu lqalbi, na amani ni utulivu wa moyo. Wa dhihabu rawi warubi, na kuondoka kwa woga na hofu. Walbaladu laminu walaminu, na mji wenye amani na ambao umeaminiwa. Huwa alladhi itma'anna bihi ahluhu, ni ule mji ambao au ni ile nchi ambayo wametulizana watu wake. Huo unaambiwa ni mji ambao una amani na halafu ni mji wenye kuaminika. Walbaladu lamin walaminu, na mji ambao una amani tena wenye kuaminika. Huwa alladhi tuma'anna bihi ahluhu, ni ule mji ambao wamepoa, wametulizana raia zake, hawana wasiwasi, hawana hofu. Wa talabu lamnu, na kuitaka amani, muqaddamun, ni jambo ambalo linawekwa mbele zaidi. Talabul amn, kuitaka amani, daima muqaddamun, ni kitu ambacho hutangulizwa usoni, ala talabil ghadhai, kuliko kutafuta chakula. Amani iwe kwa usoni kwanza, halafu ndo ije habari ya riziki, chakula, pakulala, kitu gani, lakini kwanza amani iwepo. Hivi ndivyo katika Uislamu amani inawekwa mbele namna kama hiyo. Katika pahala panapotakiwa amani hapatopatikana katika dunia hii isipokuwa katika chombo maalum ambacho Mwenyezi Mungu amewataka viumbe wake waishi katika hali hiyo, na chombo hicho si chengine, ni kile chombo chenye jina la amani, al-Islam, yani dini ya amani. Haya ndiyo maudhui ambayo tutakuwa tukiendelea nayo. Almuhimu, maudhui ambayo ni muhimu dunia nzima yapiga kelele katika suala zima la amani. Sasa tutazungumza basi fi tahqiqi lislami liamni lmujtama, katika hakika ya Uislamu kutokana na salama ya dunia, salama ya watu wanaoishi pamoja, nini lifanywe mpaka ipatikane amani? Hapo ndio pahala tutakuwa tukiishi napo sasa. Kwa hivyo talabul amn, utafutwaji wa amani, muqaddamun, ni jambo ambalo hutangulizwa usoni, ala talabil ghadai, kuliko hata jambo la utafutaji wa chakula. Lianna alkhaifa, kwa sababu yule ambaye ana hofu, Yule ambaye ni mwenye kuogopa, la yataladhadhu bilghadhai, huwa hawezi kupata ladha ya chakula kabisa. Madhal kuna hofu nje, basi wallahi chakula kishakipata, yuko ndani mwake yeye na wanawe, hawezi kukipatia ladha madhali katika moyo wake mna hofu. Mathalan, anatafutwa na akipatikana moja kwa moja anakwenda mahakamani, na akenda mahakamani kwa mujibu wa kesi ile ilivyo ni kwamba yeye anafungwa maisha au anauawa. Naambie mtu huyo, mpikie biriani, mpikie chochote cha utamanifu duniani, hatokionea ladha kabisa. Na ndiyo maana amani ikapewa kipaumbele katika Uislamu kuliko utafutwaji wa chakula. Lianna alkhaifa, kwa sababu mwenye hofu, la yataladhadhu bilghadhai, hawezi kupata ladha ya chakula, wala yahnau binnaumi, na wala hana furaha ya usingizi vile vile, hapati usingizi mwenye hofu. Kila baada ya dakika 5 anazindukana, na akifumba jicho analiona lile lile analoliogopa liko mbele yake. Ile akipata lepelepe la usingizi kidogo tu, anachokiona ni kile kile ambacho yeye anakiogopa. Wala yatmainu, na wala hawezi kupata utulivu, fi makanin, katika nafasi yoyote ile anayokaa hawezi kupata utulivu, hata kama analo kasri na ndani ya kasri mna kila kitu cha kumstarehesha, basi atakaa kwenye kioo cha television anaona tu, lakini hayupo kwenye moyo wake, hana salama. Pale yupo kiwiliwili tu, watu wanacheka na kufurahi kwa kile ambacho nakiona, lakini yeye yupo tu, kwa sababu kwenye moyo wake mna hofu. Kwa hiyo walihadha, na kwa ajili hii na kwa sababu hii basi, lamma daa Khalilullah Ibrahimu alayhi salam, wakati alipoomba kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahimu juu yake amani, alipoomba limakkata, kuiombea Makka almusharrafa iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu, qala, alisema Nabii Ibrahim, Rabbi, Mola wangu uliye mlezi wangu, ij'al hadha baladan amina, ufanye mji huu uwe ni mji wa amani, warzuq ahlahu min athamarati, na baada ya kuweka amani uwaruzuku watu wake wataoishi hapa namna mbalimbali za riziki zikiwemo matunda. Utaona Nabii Ibrahim hapa fadaa bitawfiri al-amni, ameomba kwanza kupatikana kwa wingi wa amani kabla tawfiri riziki, kabla ya wingi wa riziki katanguliza mwanzo amani kwanza Nabii Ibrahim, kwa sababu palipokuwa hapana amani, hata chakula kiwe kingi namna gani hakina ladha, wala huwezi kukionea raha yake chakula mpaka kwanza iwepo amani. Falamnu matlabun, basi amani ni jambo litakiwalo, daruriyun, tena ni jambo la lazima, likulli albashari, kwa kila kiumbe binadamu. Kwanza anataka apate salama na amani. Walakin, lakini sasa, lakini ma hiya wasailu tawfiri al-amni, ni nini au ni zipi hizo njia za kuweza kupata wingi wa amani? Pafanywe nini mpaka amani ipatikane? Tayari tushaona mifano iliyo hai katika dunia. Walimwengu wote wanahangaika, wamekosa salama duniani. Hawa katika nchi yao kuna vita, kwa hivyo wanapatikana wakimbizi wa kisiasa, wanakwendea katika pahala pengine kupata salama.
Na hawa huku katika pahala wanapoishi pametokezea mafuriko, hapana salama tena. Sasa kwa hivyo ilibidi wakimbie sehemu ile waende pahali pengine kutafuta amani. Na hawa huku vile vile kwenye ardhi yao imetokea volkeno, moto umewaka kwenye ardhi, hapana salama, hapakaliki, ilibidi wahame wakimbie, wanawake, watoto wachanga, nguo ya mwilini mtu alionayo ndio hiyo hiyo, hajui atakwenda kulala wapi, anatoka pahala pake mtu. Nini maana yake? Ameikosa amani. Kwa namna hii inaonekana wazi kwamba kwa kila kiumbe aitwaye binadamu, kitu chake kikubwa anachokitafuta ni amani, kuipata amani. Je, Uislamu una njia gani umeweka ili kumhakikishia amani kiumbe binadamu? Ma hiya wasailu tawfiri al-amn, ni zipi hizo njia za kuifanya amani iweko kwa wingi ili binadamu apate kuishi kwa usalama? Hal yatawaffaru al-amnu, je, inaweza kupatikana amani bilbatshi waljabarut, kwa sababu ya nguvu na mateso na ujabari na kutoa askari mathalan wapite wakiranda mitaani na virungu na mikwaju na silaha ndogo ndogo na kubwa kubwa? Je, amani unadhani itapatikana hapo? Haizidi unamfanya yule ambaye unamwekea vitisho vile kwamba awe sugu na yeye ajiandae kukabiliana na vitisho vile. Wal istibdali min alwulati, na kufanya ukakamavu kutoka kwa watawala. Wa huwa ma yusamma al-yawm, na hili ndio linaitwa leo duniani bidiktatoria au dictatorship. Amani itaweza kupatikana kwa udikteta? Mtu hakubali kuambiwa, hakubali kukosolewa, bali anatumia maguvu na mabavu, atakalo ndo hilo hilo. Je, hapo unadhani amani nakuja hapo? Haiji. Tutizame Uislamu, na wengi wetu ni Waislamu. Basi Uislamu, Mwenyezi Mungu anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatujabakisha tukaacha kwenye kitabu chenu nyinyi Waislamu lolote ambalo lina maslahi na nyinyi au lile ambalo lina madhara na nyinyi, ila tumebainisha humo. Wanazzalna ilaika alkitaba tibyana likulli shay'in, tumeteremsha kwako Muhammad kitabu ambacho ndani yake mna ubainifu wa kila kitu wanachotaka binadamu, mpaka suala lenye kuwataabisha watu duniani leo hii, amani limo humo kwenye Qur'ani. Wafanye nini watu mpaka wapate amani? Imo humo kwenye Qur'ani al-Karim. Au yatawaffaru, au ndo wanadhani wengine inaweza ikapatikana ima amani kwa wingi bitasahuli watasamuhi, kwa kufanya ulegevu na ulaini na kusamehe samehe sana, kuwaachilia mbali kama walivyo, ma'al mujrimina, hayo yafanywe pamoja na waovu, walmufsidina, na wale wenye kufisidi. Je, unadhani amani itapatikana kwa kuwaonea huruma uwevi kwamba huyu kishaiba lakini kumkatia mkono si sawa, huyu kishaua lakini kumuua na yeye itakuwa tunawaua wawili pamoja. Unaonaje huyo tukamchukua pahala tukamlea tukamfundisha mpaka kaelimika akaja akawa raia mwema baadaye? Je, amani itapatikana kwa namna hiyo? Katika jambo la kufanya ulegevu na kufanya kusamehe samehe ma'al mujrimina, pamoja na waovu ambao ni hatari katika jamii, walmufsidina, na wenye kufisidi, ila haddi alfawdhi, Wakafika wenye kufisidi hawa mpaka katika mpaka wa kufikisha ulimwengu kwenye hatari. Wa huwa ma yusamma, na katika jambo hili huitwa duniani bidemokratia, ati ulimwengu wa demokrasia, kwamba binadamu ana uhuru na kwa hivyo tutatumia demokrasia ya kumpa uhuru wake. Kosa kafanya binadamu, lakini tuangalie binadamu wake na umuhimu wake kwenye jamii, ya kwamba kumkatia mkono si sawa, hiyo imepitwa na wakati, na vile vile kumuua kama kaua si sawa, hiyo imepitwa na wakati, na vile vile kama kazini, kuzini si makubaliano yote wawili, sio wamekubaliana. Sasa kumuondoa duniani au kumpiga kinyama bakora 100 si sawa. Je, amani itapatikana kwa njia kama hizi? Au yatawaffaru, au inaweza kupatikana amani kwa wingi biistimali alajhizati daqiqa, kwa kutumia zana nzito nzito, wal aslihati alfattaka, na kutumia silaha za kuteketeza mara moja, yani kupita njia ya mkato, ripua nyuklia mara moja pale pahala. Je, unadhani amani itakuja hapo? Au hawa wanadai haki zao mathalan, wanapiga kelele, wanadhulumiwa na hivi na hivi. Unadhani pale ambapo watainuka waanze kufanya madai kwa nguvu, pale unapowaripulia silaha, unadhani kwamba ndio unawatuliza? Amani iko pale? Wama tawaffara bilmukhtaraati, na kwa yale ambayo tawakhara yamezuliwa bilmukhtaraati, yakafanywa kwa wingi masilaha makubwa makubwa, alhadithati, ya kisasa, min imkaniyati, kwa kudhani kwamba hayo ni yatatuliza hali za watu. Binadamu huyo ni kiumbe kaumbwa na yule aitwaye Allah, ni yeye tu ndo anomjua, ndo anomuweza. Hakuna yoyote ambaye ataweza kudili na kiumbe hichi. Hichi kiumbe hatari sana hichi kiumbe hichi anakiweza Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake. Kwa hivyo wanadamu wakitaka amani wamsikilize Jalla Jalaluhu anasemaje kuhusu amani ya ulimwengu. Wenyewe kwa nguvu zao watu hawawezi kuweka amani, watazidisha fujo zaidi. Au yatawaffaru al-amnu biquwwati al-husuni, au inadhaniwa amani itapatikana kwa nguvu ya ngome. Madhali kuna ngome madhubuti tumezijenga, basi madhali tumo ndani humu, wache wapige silaha zao nje, si tumo ndani. Unadhani amani itapatikana kwa kuwa na ngome madhubuti, wal abwabi, na milango ya vyuma, na milango ambayo sasa kila nyumba ina milango. Mtu kaweka geti, geti la chuma, geti la loki 7. Unadhani amani iko hivyo? Walhurasi, na kuweka walinzi milangoni na maaskari wameizunguka nyumba yote. Unadhani amani iko hapo? Abadan, unajidanganya. Laqad fashilat kullu hadhihi alwasailu, kwa hakika zimeharibika njia zote hizi za kuweka amani. Wa aflasat, na zimefilisika na zikafilisi na kuharibu kulla nidhami lardhi, mpango wote wa ardhi aliotangaza Mwenyezi Mungu kukaliwa na viumbe vyake binadamu. Mambo haya yameharibu kila kitu kwa hakika. Matokeo yake wahila lilbashari, ikawekewa kizuizi kwa binadamu. Sasa binadamu falam tastati, hakuweza tena tawfira al-amni, kuiweka kwa wingi amani. Wa adallu dalilin, na dalili iliyo kubwa zaidi ala dhalika, juu ya hayo ya kusema amani imeshindikana duniani kupatikana kwa wote hawa wenye nguvu, wenye silaha, wenye mateso makali, wenye kutisha, amani imekosekana. Kwa hivyo mfano ulio hai, waqi'u duwali raqiya, Ni kutokana na zile dola zenye nguvu, mambo yaliyotokezea kwao, allati, dola ambazo tamliku, zinamiliki kula anasiri alquwa, zana zote za nguvu wanazo wao. Mfano ulio hai ni huu. Duniani kuna nchi au kuna dola zana zote za nguvu wanazo wao na wanaogopewa dunia nzima. Alquwati almadiya, nguvu za silaha, wama tuanihi min alfawdhi, na yale yote ya kuweza kusaidia mambo ni kuteketeza. Wantishari alkhawfi, na kutawanya hofu, fi rubuiha, katika maeneo yake. Watasallutu almujrimina, na kusalitishwa ovu, ala shuubiha, juu ya taifa lake na viungo vyake. Hatta inna man yusafir, mpaka ikafika yoyote anaosafiri, ilaihim, kuelekea katika nchi zao, la yaamanu, hawezi kupata amani, ala nafsihi, si upande wa roho yake, nafsi yake. Maana kuna nchi au kuna miji kila dakika 5 anaondoka mtu duniani, hapa kisha risasi, pale kishanyongwa, pale kishabiginywa, kila dakika 5 anateketea mtu duniani. Nchi gani hizo? Ni nchi ambazo nguvu za ulimwengu wanazo wao. Mbona hawakuituliza amani na nguvu zote zile? Wakati utaona wanahubiri na kuitangaza dunia iwe katika hali ya amani, mbona kwao imeshindikana? Kila dakika 5 anakufa mtu. Sasa Waislamu mnategea wasikio kuwasikiliza hawa, wataiweka amani lini hawa? Bali utawaona huku wanatangaza amani katika ulimwengu, huku wanauza silaha zao kwa wingi sana, zinunuliwe sana ili watu wazidi kupigana. Ina maana ya kwamba amani haipo. Ukisafiri kwenye miji yao huna salama ya nafsi yako, wala huna salama, wala yastatiu, wala hawezi binadamu an yahmila ma'ahu, kubeba angalau pamoja na yeye shay'an min an-nuqudi, chochote katika pesa mbili tatu huwezi kuchukua. Lazima una kadi yako maalum mwenyewe, ukifika pale kwenye kibanda hivi ukipenyeze uchukue cha kuchukua mbili tatu pale cha kukusaidia pale, lakini kwenda nazo mfukoni abadan, huaminishi, roho itakutoka mbichi. Shay'an min an-nuqudi ad-daruriya, hawezi mtu kuchukua hata pesa ambazo ni lazima awe nazo kwa ajili ya chakula chake yeye na wanawe na usafiri, illa wa huwa khaifun, isipokuwa kama atakuwa nazo atakuwa yeye ni mwenye kuogopa, tena ashadda al-khawfi, hofu iliyozidi mno, wa mutawaqqi'un lilghadri, na awe katika kutokezea pahala awe angalau anafanya khadaa, asijulikane kama ana pesa. Kama atakuwa nazo achukue tungule nyingi kwenye mfuko wake, na ule mfuko tena afanye kutia pesa mle, lakini angalau izionekane tungule, yaonekane kuwa ni machungwa, zionekane kuwa ni embe kachukua. Najua hivyo kuna maexperti hasalimiki, wakipiga jicho tu wanajua kwamba si tungule zile, mle mle tungule, mle mna kitu chengine. Kuna wenyewe maexperti kazi zao, wakiamka alfajiri wanafanya kazi hizo. Akikutupia jicho tu, akikutizama tu, kisha kujua unazo dola milioni 1 wewe hapo ulipo. Na anaikia na tamaa ya fisi, anafata anafata mpaka anakutoa roho, ahakikishe kwamba kapata alichokitafuta. Hivi ndivyo dunia inavyokwenda. Basi akichukua mtu fedha hizo za kutumia kwa ajili yake na kwa ajili ya chakula chake na wanawe, kama atakuwa nazo, isipokuwa awe ni mwenye hofu au atumie njia ya khadaa, adhani kwamba mimi sasa hivi hapa sijulikani kama nina pesa hapa. Idhan, sasa kutokana na hayo, fama hiya alasbabu sahiha, Ni zipi sababu sahihi litawfiri al-amni, kwa ajili ya kuiweka amani kwa wingi, lilmujtamaati, kwa watu wanaoishi pamoja duniani, baada ma jarabat albashariyatu, baada ya kujaribu binadamu kula nidhami, mipango yote ya kuweka amani, vitisho vimetumika, silaha kali zimetumika, milango inafungwa, milango inawekewa mageti, na bado salama hakuna, watu wanapita hivyo hivyo na wanaua, wanachukua mali za watu. Sasa basi, njia jamani ni zipi za kuweka amani? Inna asbaba al-amni, hakika njia za amani, tatawaffaru, zinaweza kupatikana kwa wingi, fi shay'in wahidin, katika jambo hili ni moja tu, hayafiki hata matatu, moja tu. Wa huwa dinu lislami, nalo ni kukubalika na kufuatwa mfumo wa maisha wa dini ya Uislamu peke yake ndo pala penye amani. Ziangalie hukumu zake zilivyo, angalia maamrisho yake yalivyo, angalia makatazo yalivyo, adabu zilizowekwa kwa kosa kadha, adabu yake ni nini? Kosa kadha, adabu yake ni nini? Maana yake nini adabu zile? Maana yake ni kutuliza amani katika ulimwengu. Ukitoka pale kama ukukinai, basi tafuta njia za amani. Mwenyezi Mungu atatuonyesha kila siku kwamba hatuwezi kuipata amani. Ameichagua Mwenyezi Mungu kwa ajili ya viumbe vyote. Tena kaichagua si kwa miaka 10 au 30 au kwa karne moja. Ameichagua dini hii ndio itakayoweka amani, amani ambayo ila yaumul qiyama, itadumu mpaka siku ya Kiyama. Waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Na mwenyewe mwenye dini hiyo anauliza, waman ahsanu min Allahi hukman, na nani atakayetokea mzuri zaidi kumpita Mwenyezi Mungu kwa hukumu, kwa hukumu. Lakini hayo liqaumi yuqinuna, kwa watu wenye kuyakinisha mambo. Ilipotimia sawasawa dini hii, aya Qur'ani mashuhuri mno isemayo al-yawma, leo Muhammadi, akmaltu lakum dinakum, mimi nimetimiza kwenu dini yenu. Akmaltu lakum dinakum, nimeikamilisha kwenu dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimeitimiza juu yenu neema yangu. Waraditu, na mimi mfalme wa mbingu na ardhi, nimeshakuwa radhi sasa kwa binadamu viumbe wangu wanaweza wakaishi katika amani. Kwa hali hiyo, faadhanu biharbi, kwa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake mtapambana na vita vikali. Kwa hivyo salama ya ulimwengu ni Uislamu. Uislamu katika upande wa maradhi amani, Uislamu katika upande wa chakula ni amani, Uislamu katika upande wa kila ambacho mwanadamu kinamtaabisha amani yake ni Uislamu. Hii ni maudhui ambayo hii ni introduction au utangulizi tumeitanguliza. Insha Allahu tutakuja kuishi katika njia gani za kuweka salama na amani katika ulimwengu, na tumeanza kuitoa challenge kwamba njia ni moja tu, nayo ni Uislamu. Anakaribishwa katika challenge hii yeyote yule anayeona kwamba salama inaweza kupatikana kwa njia nyingine, amwage sera zake, amwage kanuni zake, amwage taratibu zake, zote zitaonekana ni upuzi mtupu, upumbavu mtupu, zimefeli na itakuwa iko juu peke yake ile ile moja ya Uislamu. Alislamu ya'lu wala yu'la alayhi, Uislamu ndio utakaokuwa juu na hautokaliwa juu juu yake na chochote kingine kile.
Hapo ndipo pahala ambapo tutakuwa tukiishi. Ni matatizo ambayo dunia nzima sasa hivi inalia, kwa upande wa maradhi inalia, kwa upande wa njaa inalia, kwa upande wa uchafuzi wa mazingira dunia nzima inalia, pa kukaa hapana, ongezeko la watu. Amani iko wapi? Tufanyeje mpaka tupate amani? Basi wito Uislamu unawaita viumbe vyote kuja katika njia ya amani, nayo ni Uislamu. Tutaona ndani ya maudhui hii vipi Mwenyezi Mungu alivyoweka amani na njia za kupatikana amani katika dini hii ambayo anasema yeye mwenyewe, inna dina inda Allahi lislam, hakika ya mfumo sahihi wa maisha mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira lislami dinan, na mwenye kutafuta isiyokuwa ya Uislamu akafanya ndio taratibu za maisha, falan yuqbala minhu, hapakubaliwi kwake yeye hapa duniani, hapakubaliwi, hatoipata amani, hatofanikiwa. Falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati, na huko akhira min alkhasirina, atakuwa miongoni mwa waliokhasirika. Hapa duniani hakubaliwi. Unaweza usiamini masikio yako kama utasikia kwamba mtu anatafuta amani, maana binafsi ya kule mtu kuishi na mkewe, kule kuoa ni amani vile vile. Sasa kuna watu wameleta dini duniani mifumo ambayo haiendani na maisha ya binadamu sawasawa, wakazuia mtu asioe, wakazuia mtu asiolewe. Nini matokeo yake duniani? Ukiyataka hayo, tafuta kueleza habari za padri kutoka Zambia, namna alivyooa padri huyo na msukosuko anaopata, na yeye kakamata barabara, anajibu nini, hoja zake anajibu nini? Anasema ukapera wa ule upadri sio suluhisho, bali ni ongezeko la trouble kubwa, si amani ile. Anasema kumbe nimeiona amani sasa, kumbe kuishi na mke tena, nasema msiniingilie kabisa na mke wangu, yuko tayari kuacha chochote. Hakadha, huu ndio Uislamu, na hapa ndiyo panapata amani. Amani mpaka maisha ya ndoa yale, basi ni amani vile vile. Bila maisha yale, ina maana kwamba hakuna ukweli, hakuna insafu, hakuna uadilifu kwa binadamu. Na pengine usiweze kuamini macho yako wala masikio yako, ukija ukisikia pahala mtu kakosa watoto, hakuzaa, hana uzazi mathalan, anaitafuta salama ya kupata mtoto, tizama kakosa Uislamu. Sasa anafanyaje? Anamchukua mkewe, anampeleka kwa marafiki zake, ma best friend wake wanne kiasi hivi, anaambia nisaidieni jamaa, tupata kuzaa mie, anataka mtoto halan, na kukabidhini mke wangu huyu, mtakuwa mkilala naye mkiamka naye kwa zamu, mara wewe na wewe na wewe, nataka nihakikishe kwamba kimeingia kitu tumboni. Pengine usiamini masikio yako mpaka uone kwa macho labda, au usikie barabara kwenye vyombo ambavyo unavyoamini wewe. Manake nini hiyo? Pamekosekana kitu kikubwa kiitwacho amani. Hakipo amani mpaka amani ya kumpata mtoto wake mtu ana. Matokeo ni nini? Anampeleka mtu mkewe mwenye uchungu naye, mwenye wivu naye, anakabidhi kwa rafiki zake, wala lana naye, na wanaona ladha ya mke wake, wanastarehe naye. Matokeo yake ni kwamba mimba imeingia sasa kwa mwanamke, mimba imeingia. Lakini sasa wale marafiki wanne, kila mmoja anasema mtoto ni wake yeye. Hicho kishindo sasa, kila mmoja anadai kuwa mke ni wake yeye, na hivi kesi iko mahakamani hivi sasa, kesi iko mahakamani inakwenda, na kila mmoja anasema mtoto ni wangu. Hapa tungojee mambo yatapokuwa tayari yaonekane, lakini kesi inakwenda. Maana yake nini? Maana yake inna dina inda Allahi lislam, kwani Uislamu ulipofunga mwanamke asiolewe isipokuwa na mume mmoja tu.
Hawezi kuwa na waume wawili watatu mwanamke, kwani Mwenyezi Mungu alikuwa amekosea, amesahau? Na halafu ilipoharamisha ya kwamba mke wa mtu hawezi kuolewa, walmuhsanatu, na wale wanawake watawa ambao wamekwisha kuwa na waume ni haramu kuwaoa, kwani Mwenyezi Mungu alikosea, alisahau? Alikuwa akijua hakutokuwa na amani, watauana watu, watapigana watu, watapigana pabaya. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Basi inshallah tutakuwa tukiishi katika maudhui hii, maudhui ambayo tutatafuta njia za kuweka amani katika ulimwengu. Wasidanganyike watu, wasidanganyike watawala, wasidanganyike raia, wasidanganyike wenye biashara, wasidanganyike walinzi kwamba wanaweza kuweka amani pahala. Hawawezi, ila pahala pamoja tu, kwenye Uislamu peke yake ndio kwenye amani. Na hayo tutazungumza kwa dalili za waziwazi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك.